Right, all right, all right.
Unajua tuko na mgeni miongoni mwa wanamuziki wa muziki wa dansi wa muda mrefu sana, mkongwe tangu mwaka gani?
Yaani unaweza ukasema mkongwe pia kwa sababu si 88 hadi 88 amesema walianza chini hapo.
1988 88 hivi alianza chini hapo. Sawa, yuko mwenyewe Ally Choki, karibu sana.
Choki yuko hapa.
Nashukuru sana kwa mara ya kwanza kabisa kufika hapa wanasema plus 255, si ndio?
Ndio.
Ndiyo kabisa.
Mambo mazuri. Nafikiri mimi kuna kipindi kabla hata ilijengwa mjahamia huko
Ndiyo.
Ndio.
nilitabiri nikasema nilikuja kuhojiwa na Global Online TV pale maeneo ya Sinza pale hapa katikati wanaita nini pale
Okay. Wapi Bamaga?
Bamaga.
Bamaga.
Okay.
Nikasema maendeleo kama haya ni mazuri sana. Kwa hiyo tunaombea kidogo TV yetu iwe juu. Vile vile tukipata na radio. Hasa leo hii nimekuja kwenye radio.
Itakuwa vizuri.
Haya ni maendeleo makubwa sana.
Na bila shaka hii ni mara ya kwanza wewe kuja hapa.
Kwa kweli mara ya kwanza kabisa, kwanza toka mmehamia kwenye jengo hili sijawahi kufika.
Sawa, si tunayo furaha kubwa sana kukaribisha hapa.
Yeah. Na mimi nimefurahi kwa sababu mimi ni mwanafamili wa Global. Global toka inaanzishwa sisi ndio waanzilishi wenyewe wa Global.
Ndiyo.
Kwa
Ndio.
Kabisa.
hiyo ukisema Global tokea iko Kariakoo huko, maana yake haijafika hapo nani, haijafika. Kwa hiyo tunaitambua vizuri Global kwa muda mrefu sana.
Okay.
Na sisi ni watu wa karibu sana wa bosi. Mabosi wengi wamepita hapa, lakini bosi mwenyewe mkubwa mimi ni mtu wake wa karibu sana.
Sawa.
Vile vile mimi ni mzinduzi wa kwanza kabisa wa klabu ile ya Dar Live.
Sawa kabisa.
Yaani mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza wakati ule kuzindua ile klabu, yaani ile Dar Live.
Oh. Sawa. Da live wenyewe pale Mbagala za Kim pale.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa kwanza kwa kila sehemu. Nafikiri inawezekana tumefahamiana muda mrefu sana. Kwa umri wangu na jinsi ya umri wa Global, inawezekana mimi nimeizidi kidogo, lakini wakati inaanzishwa na sisi tupo.
Okay.
Kwa hiyo sisi ndio misukosuko ya awali yote ilikuwa tunapita nao pamoja. Kwa hiyo haya napenda kutoa hongera sana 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 kwa management ya Global kuweza kufika hatua hii, na vile vile nasema kwamba ni hatua kubwa sana ambayo imefanyika.
Ndio.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuwa leo hii tunaongea hapa na niko sehemu nzuri, sehemu ya yani safi kabisa.
Naam.
Kwa kweli sikutegemea kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa napigiwa simu naambiwa kwamba njoo radio,
Panapendeza.
Yes.
sikutegemea kama ningekuta mandhari kama haya.
Ulihisi kakibanda fulani
Nihisi tu labda nitarekodiwa tu katika kinani tu, kisimu, ndio kisimu alafu nani.
kisimu alafu
Lakini
Eti kisimu.
Choki, asante sana bwana.
nashukuru sana.
Karibu sana hapa. Hii ndo Plus 255 Global Radio na tunazidi kusonga na kupanua zaidi, naamini mambo mazuri zaidi yataendelea kuwepo.
Yaani kikubwa tupambane, tunapambania watoto wetu na wajukuu zetu.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinavyotokea ni kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu wetu. Kwa hiyo
Sawa.
Sawa.
watakapofanikiwa hapo baadaye watasema kabisa, baba bana Mateja alipiga hatua sana, mama pale alipiga hatua. Yaani watu wote ambao tunapambana kipindi hiki ndio sifa yetu ya baadaye kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu zetu.
Aya, kweli Choki.
Yep.
Sawa bwana Ally Choki, hii ni Express Africa na tayari tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wasanii wa wanamuziki wa muziki wa dansi.
Nashukuru.
Ndio.
Wengi wao kama unakumbuka Musa, wengi walikuwa wanalalamikia media haiwapi nafasi.
Ile hayo wapi nafasi?
Na kwamba media kutowapa nafasi imesababisha muziki wa dansi kuporomoka
Yes.
Yeah.
kwa kiasi kikubwa katika kizazi hiki hapa.
Yep.
Wewe unalizungumzaje hilo?
Mimi kwa kweli kuzungumzia media wanafanya makosa sana wanamuziki wa dance kuzungumzia media, kwa sababu mabadiliko ya jambo fulani huwa linabadilika kulingana na wakati jinsi ulivyo.
Yes.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama mwanamuziki unatakiwa na wewe ubadilike kulingana na ile hali inavyokwenda. Mfano mdogo utalalamikia media wakati mwenzako Koffi anapiga muziki ule ule lakini wa aina tofauti, lakini ikabadilika kulingana na vijana wa sasa jinsi wanavyoenda.
Ndio.
Kwa hiyo usilalamikie media wakati mfano unaweza kukuta labda hii plus 255,
Yes.
Ndio.
umeelewa eh? Ina kipindi cha muziki kama huu.
Express Africa sasa hapo.
Yeah. Sasa wale wafanyakazi hapa wanahitajika walipwe, wale ma DJ wanahitajika walipwe.
Ndio.
Vile vile makampuni yataingia hapa ya matangazo yakiwa yanataka matangazo yao yasikike. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo usilete mziki wa dakika 20 au dakika 10 ukasema kwamba mziki wangu lazima upigwe, wakati uwazi kwamba hii radio nayo vile vile ni ya biashara,
Ndio.
Ndio.
inahitajika nayo ipate pesa kulingana na matangazo.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo utakapolalamikia wakati unaleta muziki, unaleta nyimbo yako dakika 10, kwa nini usilete nyimbo ya dakika 4 au 5? Mwisho 5 au 6 mwisho, ili uendane na muda.
Ili uendane na muda.
Ile dakika zingine zinaleta biashara katika hii radio.
Ndio.
Kwa hiyo utalalamikiaje media wakati natakiwa wewe uende na wakati jinsi unavyoenda sasa hivi?
Kwa kauli fupi tunasema kwamba wameshindwa kubadilika wanamuziki wa muziki wa dansi.
Yani kikubwa zaidi ni kwamba ubadilikaji. Ukiangalia ubadilikaji wa nyimbo na vile vile ubadilikaji wa video. Unaweza kupiga video kama za zamani, zile ambazo tulikuwa tunazipiga sisi, umeelewa?
Na kwenye maua zile.
Kwenye bustani.
Manake alinikumbusha siku ile tunaongea naye hapa, anasema bwana, kina Muumini bwana wanatuaibisha sana mziki wetu, hadi leo bwana bado anapiga video za kwenye maua.
Mtu anapiga video ya 380,000, sasa wapi na wapi?
Budget mbovu.
Inatakiwa at least umepiga hata kama ni milioni, milioni.
Ndio.
Lakini wanamuziki wa dansi wengine unakuta wengi sana wao wanaangalia bajeti ya nyumbani kuliko ni kazi yake ambayo anaifanya ambayo itamletea pesa baadaye.
Ndio.
Ukiondoa hapo, hawajabadilika hata katika mitandao ya kijamii, social media, mfano labda Facebook kuwa iko live, umeona Instagram, umeona kwenda YouTube.
Yes. Yes.
YouTube sasa hivi watu kuna hela, umeelewa?
Ndio.
Watu wanapata hela wanapiga hela kupitia YouTube, umeelewa?
Na watu wanapiga hela.
YouTube sio YouTube ile ya kawaida ambayo zamani tumezoea. Kuna YouTube za biashara ambazo zipo.
Ndio.
Ukifungua watu wakisubscribe pale unapata pesa yako.
Yes.
Ikifika idadi ya watu fulani, wale YouTube wenyewe wanakutumia message, wanakupa kila kitu.
Lakini
Kwa hiyo watu wa dance mara nyingi tuko nyuma sana kulingana na hivyo vitu. Na ndio maana unakuta nyimbo zetu nyingi unaweza kukuta za zamani zile watu wanazitamani kuzisikiliza, lakini haziko YouTube. Mtu anakuuliza bana, muziki fulani bwana hauko YouTube bwana. Hivi na hivi bwana imekuwaje? Sasa unashindwa kumjibu kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni ngumu watu kuziingiza YouTube.
Ilikuwa bado.
Umeona? Kwa hiyo mabadiliko yanavyokwenda, basi jaribu na wewe kubadilika vile mabadiliko yanavyokwenda.
Yes. Okay. Choki, mimi nataka nikuulize hapo hapo kwenye mabadiliko hayo unayozungumzia sasa hivi. Kumekuwa na wimbi ambalo yani halitaki kubadilika vile vile kwamba nyinyi wanamuziki wa muziki wa dansi mmekuwa mkijisahau sana kwenye mambo ya social network kama unavyosema, kwamba hadi leo hii nikienda kwenye account yako wewe mwenyewe hapo ya Instagram utakuta namba ya followers ni
Yep. Ni chache
Followers zote.
ndogo sana, lakini
sana. Tena unaweza kukuta namba yangu mimi, kwa sababu mimi mjanja nilianza Instagram muda mrefu, ukakuta mimi nina watu 5,000.
Wao walishtuka mapema.
5,000.
Lakini wengine unaweza kukuta mimi sijafika labda kitiki cha blue kile, umeelewa, ni 5,000 tu. Lakini naona kwangu mimi ni wengi kulingana na wale, ukiangalia wa dansi wengine wengi unakuta labda 200, 300, wamezidi sana labda 2,000.
Ndio.
Umeelewa? Lakini sisi tulianza mapema, lakini hatukuchukulia serious hili jambo kama hiki kitu kitakuwa ni biashara.
Ndio.
Umeelewa? Hata ukienda YouTube sasa hivi, YouTube zetu ndo tunakuta sasa hivi ndo tunazifungua zile za biashara. Sasa unakuta hata wale walio subscribe katika nyimbo zako, vitu vyako ulivyoviweka YouTube, hawafiki idadi hata watu 1,000. Umeelewa?
Ndio.
Lakini sasa hebu tujaribu ku force na kuangalia kutengeneza management. Unajua kikubwa zaidi ni management yako utakavyoitengeneza, utakavyokuendesha wewe kama msanii, ndio utafanikiwa na vile vitu.
Yeah, okay, okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi sasa hivi ukienda kwenye YouTube yangu, ukiandika ALLY Choki, unaweza kaangalia vitu vyangu mle ndani vipo, nyimbo zangu nini, mambo yangu mengi yako mle ndani. Umeona? Washabiki sasa napenda kuwaambia waende kwenye YouTube yangu waweze kuangalia kitu kile anachokipenda, akasubscribe, anaweza kanifanikisha mimi kuweza kupata. Kuna nyimbo zangu pale mpya, kuna vitu vyangu vipi ambavyo behind the scenes ambazo nafanya huku na kule.
Ndio.
Umeona? Instagram yangu natumia ALLY Choki underscore official, sio official, official.
Ndio. Official. Kifaransa
Official.
Okay, Faransa hiyo.
zaidi.
Kifaransa ile. Umeona? Kwa hiyo wasitofautisha wakaenda katika ile official.
Ndio. Hebu taja ulivyoiandika hiyo official. Yaani taja kwa herufi moja moja ili wajue, kwa sababu C
Official. Official O
Official.
O
double F, si ndio? I alafu C alafu E alafu sio kwenye E wanakuwa kuna O.
E. Okay.
Umeelewa? Lakini mimi nimeweka E official.
Option. Lakini ilitakiwa iwe option.
C E umeona?
Okay.
Okay.
Official sio official, official.
Option. Sawa Choki.
Yeah.
Choki, mimi na mambo mengi sana. Yaani nataka kujua kwa sababu Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikidaiwa yani kwenye muziki wa dance hapa katikati uliumba sana, yani tukiachana na hili swala tu la kuwahi kuingia kwenye social network,
Yeah.
Mm.
lakini bado kuna kitu ambacho kilitokea hapa katikati, wanamuziki kuwa wanahama sana bendi, yani mtu anatoka hapa siku mbili tatu, anakaa mwaka siku miezi sita, ashahamia hapa sini, yani ikaonekana kama wanaanza kuwachanganya
Mashabiki.
Mashabiki.
Mm.
mashabiki wa mziki wao wa dance, na hili swala lilionekana kama ndo lilienda kuzifanya bendi zi drop, kwa sababu mi nafahamu vizuri jinsi ambavyo bendi zilikuwa zinapiga sehemu mbalimbali, jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakiingia kwenye hizo kumbi,
Kumbe.
Mm.
lakini sehemu mbalimbali. Kwa mfano tuchukulie Twanga, kipindi hicho walikuwa wanapiga Readers, lakini siku hiyo hiyo same time kwamba akipiga Jumapili anaanza si saa ngapi ile saa mchana anapiga hadi saa 12 au saa 1 au saa 3, lakini hapo hapo utakuta FM Academia wanapiga Msasani Club,
Wapi napiga TCC Yeah. Yeah. Msasani.
Mm.
lakini hii vile vile Akudo wanapiga kule jeshini kule, Msasani Beach kule.
Msasani Beach.
Unaona Ilikuwa ni weekend, alafu Twanga akitoka pale anaenda TCC cha ng'ombe.
Yeah. Yep.
Unaona kwamba ilionekana kama mmewavuruga fulani hivi mashabiki zenu, na ndio maana wakaona hebu ngoja
Jumapili anamalizia.
Wakaachana nao, tuhamie Bongo
tuhamie upande wa pili.
No,
Flava.
Ili likoje ili Choki?
no, hapana, hiyo haijavuruga namna hiyo. Sema tu kwamba mateja, mziki wowote unaenda na wakati.
Ndio.
Umeelewa? Kizazi ambacho kilikuwa cha kwako wewe mateja ulikuwa unazunguka kama vile kipindi kile huna familia.
Ndio.
Umeelewa? Sasa hivi una familia.
Ndio.
Na hususan kama ungekuwa ulikuwa unakaa Kinondoni, sasa hizi labda ushapata site yako, labda umehamia, labda uko Tegeta uko au Kigamboni au wapi.
Labda Kigamboni.
Kimara wapi?
Burudani zako sasa hivi unazozifanya unazifanya huko huko.
Ndio.
Ukienda nyumbani huwezi kusema tena nigeuze nirudi Kinondoni.
Mm.
Hilo moja. Pili, tokea hizi klabu za center hizi zilizovunjwa vunjwa.
Mm.
Mimi nataka kuzungumza kabisa yani ule reality ambao upo.
Mm.
Kwa mfano
Kabisa.
Klabu mfano Mango, mfano Billicanas,
Mango Garden, Ndio.
Mm.
mfano Maisha,
Ndio.
yani zimevurugika vurugika fulani. Leaders pale. Watu walikuwa wanapoteza mawazo kulingana na nini? Na mfumo ambao wako pale Kinondoni. Walikuwa wanaamini kwamba Kinondoni ndio sehemu ya burudani.
Ndio.
Baada ya zile klabu kupotea na kuwa yani hazieleweki eleweki, basi watu walikata tamaa, na unakuta asilimia kubwa ukiangalia mziki wetu umeanza kuyumba zaidi kwenye 2013 14.
Ndio.
Mm.
Umeelewa?
Ndio, ndio kabisa. Uko sahihi.
13 14.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Mtu wa mwaka 2000, fikiria kama ulikuwa na miaka 20, 2013 14 utakuwa na miaka mingapi? Na utakuwa kama huna familia, lakini utakuwa na familia.
Ndio.
Mm. Kabisa.
Umeelewa? Na vile vile umehama, labda umehamia kwamba labda Gongo la Mboto, labda Kinyerezi huko wapi.
Mm.
Kwa hiyo hata starehe zinapotea kidogo. Kwa hiyo generation iliyokuja nyingine imejua kizazi fulani tofauti na hiki ambacho cha muziki wetu sisi.
Sawa.
Sasa je, tutafanyaje ili sisi wanamuziki ambao tulikuwa kipindi kile watufahamu? Inatakiwa ile muziki ambao upo sasa hivi na sisi tuungane nao ili watu waendelee kututambua na tuupige kiaina nyingine kama wanavyofanya kina Kofi, kama wanavyofanya kina Fele, kama wanavyofanya kina Fally Ipupa.
Mm.
Umeelewa ba? Kwa hiyo ila sasa generation yetu sisi ya muziki wetu sisi wengi hawataki kushirikiana na wale wa sasa hivi ambao wanaojulikana. Kwani yope ni nini? Si huu dance.
Mm.
Yeah, ni dance.
Kabisa.
Umeelewa?
Yeah, yes.
Lakini iko kwa staili nyingine hivi.
Ukiangalia. Lakini ukiangalia kama Diamond kapiga ule muziki gani na Fally Ipupa.
Yeah,
Mm.
Umeelewa?
ndio.
Kwani ni nini? Si ni ile dance.
Kabisa.
Dance, yes.
Je, unaweza ukasema unashindwa kwenda kumfuata Diamond kumwambia bana tupige wimbo wangu alafu wewe uingize sauti kulingana na muziki ule.
Inawezekana, inawezekana kama umejipanga vizuri.
Atakupatia followers wangapi wewe ambao watakao kutambua katika
Mm.
Ni wengi.
Wengi sana.
muda ule. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi upande wetu tumekuwa hatuna management nzuri ya kuwafuata wale. Na wale wanafanya muziki ni biashara sasa hivi.
Ndio.
Utakapomfuata hawezi kukubali kama sisi tulivyokuwa nakubali tu kirahisi zamani. Mfano mdogo, kipindi kile sisi tuko juu, unakuta kina Sister P walikuwa wanakuja tunafanya nao nyimbo. Mtu anakuambia tu bana, naomba nisaidie bana.
Mm.
Umeona? Lakini sisi tunaona ni kawaida. Kumbe wao kwa kibiashara wanaangalia jinsi gani muziki wetu ulivyokuja muziki wao kuweka sawa, wakaingiza biashara ndani yake. Ndipo hapo sisi muziki wetu ulivyokuwepo hatukuingiza kibiashara ndani yake, tulikuwa tunachukulia simple tu. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa kiundani zaidi uwe unatambua. Umeona?
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi ambaye najua, lakini najua kiundani zaidi kwa sababu Siko na management kubwa, siko na nini, lakini ipo siku nitakaa chini, nitamwambia bana fulani tufanye nyimbo fulani, tufanye nyimbo fulani, tufanye nyimbo. Alafu uone watu watanitambua kiasi gani vile ambavyo nipo. Tofauti na hivi ambavyo ninafanya nyimbo na wanamuziki wenzangu wa dance wenzangu.
Mm.
Watu unajua asilimia kubwa ukimwambia bwana Ally Choki, mwingine anahisi bwana huyu jamaa huyu mkongwe huyu.
Mm.
Mm. Muda mrefu sana.
Umeona? Kwamba nitaimba nini?
Kwake kwamba itakuwa na kitu kipi?
Yani kwake yeye nitaimba nini? Siwezi kuimba maneno ya kisasa hivi.
Mm.
Mm.
Umeelewa? Yani wale wanachukulia kwamba hatuwezi kuimba maneno ya kisasa hivi, tutaimba tu maneno ya kizamani.
Mm.
Mm.
Lakini kumbe sivyo. Mziki ni mziki tu. Kipindi cha nyuma na kukumbusha kidogo miaka ya 90, 91, 92.
Mhm.
Ndio.
Mziki huu wa dansi uliyumba. Uliyumba hivi hivi.
Mhm.
Mm.
Umeelewa? Mpaka 94 sisi tukaamua kukimbilia Makenya huko, tukaenda wengine wakaenda Kenya, wengine wakaenda Botswana, wengine wakaenda wapi?
Mm.
Umeona? Bendi hizi zilitawanyika.
Mm. Ndio.
Bendi zilizobaki zilikuwa mbili tu, Msondo na Sikinde.
Mm. Ah.
Umeona?
Ndo
Ndio
Mm.
zikabaki.
zili survive yani.
Mm.
Lakini mwaka 99, 98, 99 ndio ukaanza kurudi tena muziki wetu.
Mm.
Lakini hapa katikati vilipita vitu vingi tu.
Mm.
Lakini pamoja na kurudi muziki huu, kulikuwa na vitu vingi sana vimepita. Taarabu ilikuwa juu.
Yeah.
Ikaja wakati ule mpambano sijui nani muungano sijui nani
Jahazi, yes.
Mm.
muungano nani sijui muungano na Toti sijui kipindi kile akina marehemu nani yule na Asma na umeona ilipita vitu vingi, umeelewa?
Ah, muungano ile eh. Mm, mm.
Mpaka mchiliku kina walifahamika kina Omari Omari hapo, kina nani sijui kina nani wale dogo nani dogo nani dogo Mfaume kina nani, yaani kipindi kile kazi zangu za duka ni, lakini mziki wetu ulikuwepo na kuna vitu vinapanda vinashuka vinapanda vinashuka.
Mm. Mm. Dogo mfalme, yeah. Yes. Mm. Vinashuka. Yes.
Mm.
Yes.
Imekuja sasa kupanda Bongo Flava. Bongo Flava imekaa kwa muda sasa hivi.
Mm.
Lakini huu mziki ukisema uweke pale leo hii upange vyombo, lazima watu watajaa.
Ah, ni kweli.
Umeona eh?
Ni kweli.
Hauwezi kufa. Sema tu huwa unayumba tu kidogo. Kuamini kwamba mziki wa dansi unakufa, no. Hata siku moja mimi siwezi kukuaminisha kwamba unaweza kufa.
Bado hujafa yani.
Huwa unasema unayumba kulingana na nini? Mfumo wa sisi wanamuziki hatuwezi kubadilika kwa wakati.
Mm.
Umeona eh?
Na unaamini mkibadilika basi mtarudi kwenye chati kama zamani.
Yaani hapa ni kitu kidogo sana kufanya nyimbo nzuri tu na wale ambao wa sasa hivi ambao wako juu na kutengeneza video nzuri za gharama ambazo wao wenyewe wanasema gharama za gharama yake milioni 12, lakini wanaongezaga sifuri tu.
Mm.
Eh.
Mm.
Ila sasa kitu kidogo labda milioni 3 imezidi sana, ndio video nzuri
Mm. Mm.
Ndio.
kwa uchumi wa sasa hivi. Umeona?
Mm.
Au labda uamue kwenda South Africa utafanya kitu kizuri.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Au uamue kufanya location nyingine yoyote nje ya Dar es Salaam.
Mm.
Unaweza kutengeneza kitu kizuri. Video ni zile zile tu.
Okay. Okay.
Tatizo tu linakuja kwamba wale watu wa video wanahitajika kwamba cash kwa cash.
Mm.
Usimsumbue. Umeelewa? Unapofanya. Alafu na wale watu wa video usifanye tu ili mradi mtu labda anashika tu kamera. Wanataka watu wanataka majina. Transkana sijui umefanya labda na Pablo, umefanya labda sijui na Traveler,
Mm. Ndio. Mm.
Mm.
umefanya sijui na, yani wanataka majina fulani ndio TV ziweze kupiga zile nyimbo.
Sawa, lakini pia Ally Choki, tulijaribu kuangazia historia yako ya muziki tangu ulipoanza mwaka ule 88 ambao tunajua sisi.
Yep.
Umesema umeanza mwaka gani?
Mimi naanza 86.
86.
86, miaka miwili,
Miaka miwili sasa kabla hatujajua vizuri ile.
miaka miwili nyuma hapo.
Ehe.
Yes.
Haya.
88 niko Lola Africa hapo Manzese.
Lola Afrika sasa pale.
Mm.
Lakini katika historia yako ya muziki umeonekana umehamahama sana. Yaani anaweza akawa ni msanii mwanamuziki wa kwanza. Yaani anaongoza kwa kuhamahama.
Inawezekana
Yaani umetembea bendi nyingi sana.
bila shaka, bila shaka.
Nini kilichokuwa kinakusukuma wewe kuhamahama hivyo?
Kwa kipindi cha nyuma mtu ulikuwa unahama kulingana na maslahi jinsi yalivyo.
Mm.
Na hata kipindi hiki cha kuanzia mambo ya Twanga Pepeta nilikuwa nahama kulingana na mikataba, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi pale kwa mikataba.
Mm.
Mkataba wangu ukiisha namfuata tajiri na mwambia bana vipi bana?
Tuna renew.
Mkataba unaisha tunaendelea au niangalie ustaarabu mwingine?
Mm.
Mm.
Ah bana mimi sasa hivi nimeshindwa bana nani maana inabidi kama kuendelea ni kama vile mpira unavyoona.
Mm.
Mm-hmm.
Bana vipi unaisha? Niangalie timu nyingine au niangalie hivi? Kwa sababu leo kesho kesho kutwa katika maisha huwezi kuangalia kwamba nani unaweza ukakaa sehemu unakaa kishida sana.
Mm. Mm.
Umeelewa? Wakati wewe uwezo wako ni mkubwa. Umeona?
Ndio.
Uwezo wako ndio unasababisha mtu anakuchukua na kupeleka sehemu. Kama una uwezo unaweza ukakaa global mpaka unazeeka hapa hapa, lakini kama uwezo wako mzuri
Mm.
Mm.
basi unaweza kukuta watu wanakugombania, hata mkurugenzi anajua kabisa huyu jamaa huyu kipaji chake kizuri.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sio mimi tu, hata katika makampuni mengine watu wanahama sana.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yaani usiangalie tu mwanamuziki au mcheza mpira. Au kuna wacheza mpira ambao leo unakuta leo yuko Simba, yuko Yanga, lakini anaangalia kile anachokipata yeye na familia yake.
Maslahi.
Mbaya zaidi kwenda kumgongea mtu kumwambia bana Mateje, bana una buku hapo, maana nyumbani kule nyumbani cheche
Ati unabuka hapo.
Yeah, kweli kweli.
saizi, umeona? Kwa hiyo maisha kama hayo ndio yalikuwa yanasababisha unakwenda hapa, unaenda hapa, unaenda hapa, na saa nyingine unajaribu kuanzisha chako, lakini chako chenyewe hakikai sawa.
Una mama sana.
Unarudi tena kule kule, unafanya hivi. Yale yote ni maslahi yako ili mradi usiyumbe. Kitu kikubwa kwa shabiki ambaye shabiki wa kweli anamwangalia Ally Choki yuko wapi, angalie kwamba anavyoama.
Aya. Anamfuata aliko yani.
Pamoja na kwamba ulitoka hapa, ulitoka ukaenda Mchinga, umetoka si umeenda Toti, umetoka ukarudi Extra Bongo karibia mara mbili, unaenda unarudi Twanga.
Extra Bongo wasirudi, Extra Bongo naianzisha sababu ile ni yangu.
Unaianzisha kila ukitoka unaenda kuanzisha Extra Bongo. Kila ukienda unaenda kuanzisha, lakini ukianzisha ipigi na kurudi
Extra Bongo next level.
Ile umesikia?
kwako.
Ile mpaka leo hii faili liko ndani tu, kwa sababu nikiamua mfano sasa hivi nasema Ally Choki na Extra Bongo.
Okay.
Nikiwa mwenyewe ni Ally Choki na Extra Bongo.
Ukiwa mwenyewe hapo.
Lakini kama nikiwa kwenye bendi, faili ile nalifungia ndani, naendelea na kazi zingine. Baadaye nikiamua naenda kulichukua
Ukitoka tunaendelea pale.
Kwa hiyo hapa sisi tunaongea na Ally Choki na Extra Bongo.
naendelea nalo. Na Extra Bongo.
Okay. Sawa, mimi nataka kujua hivi, ndani ya Twanga unaonekana ni mtunzi bora sana, kwa maana kwamba umetunga nyimbo nyingi sana ukiwa ndani ya Twanga kuliko bendi nyingine yote uliyowahi kuhama.
Nyimbo nyingi sana. Yeah.
Na nyimbo zako ulizokuwa unatunga zilibahatika sana kubeba jina la album.
La album.
Hii ilikuwa inachagizwa na nini haswa?
Yeah, unajua pale mikataba yangu ilivyokuwepo, yani nilikuwa naingia nayo ni kwamba nilikuwa nalazimika kila baada ya mwaka. Kwa mfano nikiingia mkataba wa miaka miwili, kila mwaka nitengeneze nyimbo mbili.
Ndio.
Yani nilikuwa ameniwekea maximum. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuumiza kichwa kuangalia title nzuri. Umeelewa? Title ambazo zinaweza zikashika. Na kweli bahati nzuri Mungu alikuwa ananisaidia, title nikiitoa inakubalika.
Ndio.
Kwa hiyo mfano labda inawezekana bana mwaka fulani nimetengeneza labda Chuki Binafsi na Busu la kufunga mwaka, Busu la 2001 sijui nini, wakati ule Jirani nilitengeneza. Jirani nilianza nayo pale waliona kwamba huyu kumbe ana uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kina title. Ndio kuanzia Jirani pale.
Ndio.
Umeelewa? Wakati ule ilikuwa ile album tuiite wimbo wa Angurumapo Simba ule ya kwanza.
Ndio.
Baada ya tulivyorekodi Banza.
Angurumapo Simba, ule wimbo ambao alitunga nani, Banza Stone, kabla hujarudi wewe sasa.
Baada ya Banza sasa, baada kabla mimi sijaingia.
Hujaingia pale.
Lakini mimi Angurumapo Simba wakati naingia ndo tulirekodi pamoja.
Okay.
Sasa baada ya hapo ndio akaenda Toti. Alivyoenda Toti sasa album tukawa tunatafuta, maana pale zilikuwa nyimbo mbili nimezikuta.
Yep.
Nimekuta Angurumapo Simba na Lightness.
Okay.
Baada ya kuondoka Banza tukasema hii album tuiite Angurumapo Simba. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia mimi nina nyimbo inaitwa Jirani. Ndio nikatengeneza ile Jirani. Ndio ikabidi sasa katika album tuiite Jirani.
Okay.
Lakini zile nyimbo zilikuwepo. Angurumapo Simba na Lightness ziko ndani yake.
Sawa.
Umeona? Baada ya pale sasa ndio akaona bana kumbe hapo ndio nikatengeneza Jirani na Busu la 2001, 2000 nafikiri. Ilikuwa nilitengeneza Jirani na Umbea Unaposha.
Yeah, okay.
Umbea Unaposha?
Okay.
No, Umbea Unaposha uko kwenye albamu ya Finali Uzeeni. Yeah, pale nitengeneza Jirani tu nafikiri.
Sawa.
Kwa hiyo ndio nikaendelea hapo kuendelea kutengeneza. Wakati sasa baada ya albamu ya Jirani ndio nikaanza sasa kukaa kwa mkataba. Umeona? Mikataba yangu sasa ikawa inaniambia kila mwaka nitengeneze nyimbo mbili.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa, Ally Choki umekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu na hakuna mwaka ambao ulitangaza kuacha muziki.
Ndio.
Always upo, muziki utayumba, lakini wewe upo, utarudi, wewe utakuwa kwenye peak. Ni mafanikio gani ambayo unajivunia au ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia muziki wa dansi?
Mafanikio mengi tu, mengi sana, mengi sana, mengi sana. Hata kuyataja basi naweza tutamaliza kipindi.
Machache tu kidogo.
Lakini mafanikio ni mengi ambayo yapo, ambayo mimi mwenyewe nayatambua kiundani wake, kwa sababu mara nyingi sisi watu wa dansi kutaja mafanikio inakuwa ni ngumu sana.
Kidogo tu. Ndio.
Sisi huwa tunakuwa ni watu ambao wa chini chini tu wa maisha ya kawaida.
Ndio.
Umeelewa? Ukiwa na maisha ya kawaida, leo unaweza kutaja mafanikio bana na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kesho kesho kutwa ukakuta labda kumbe ukawadanganya watu, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema mafanikio ni mengi.
Sawa.
Moja wapo nilifanikiwa katika bendi yangu ya Extra Bongo, ilinifanikisha zaidi, lakini vile vile Kunifanikisha kwake haikuweza kunifanikisha kimaisha ya ndani yangu mimi, bali nimefanikiwa hata kuwatoa baadhi ya wanamuziki.
Extra Bongo. Mm. Mm. Kabisa.
Umeelewa?
Mhm.
Yale ni mafanikio. Mwanamuziki anapoenda sehemu fulani, bwana wewe alitokea Extra Bongo, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi.
Mm.
Hili ni mojawapo ya mafanikio.
Kabisa.
Pili, mengine hayo nayajua mimi mwenyewe.
Siri yako.
Kabla tujaenda mbili za nguvu, kwa sababu leo tuko na Choki.
Ndio. Kabisa.
Lakini wakati anakuja Choki aliongozana na mtu.
Mhm. Ah, okay.
Sasa mbili za nguvu mimi sitaki kukupa wewe leo. Na wala sitaki kujipa mimi.
Tuacheni.
Nataka kuna brother Chazi hapo, namuona hapo amekuja na Choki, sio?
Ajitambulishe kwanza.
Brother Chazi vipi? Ongea tukusikie hapo.
Shwari. Mimi niko poa.
Uko poa eh?
Ya niko poa nashukuru.
Hebu tangu tumeanza maongezi na Choki, nini ambacho labda ulikuwa unatamani umuulize hapo kabla tujaenda kwenye mbili za nguvu?
Mimi swali langu lilikuwa ni moja tu.
Mm.
Tuna wimbo ambao wamekuwa wakiutaja kila siku kwamba atauachia.
Wimbo gani unaitwaje au hujui jina lake?
Block.
Unaitwa block.
Block.
Sasa huo wimbo nilikuwa nataka nimuulize, naona kimya kimekuwa kingi, matangazo yalikuwa yamepita mengi sana.
Mm.
Sasa labda atueleze, afunguke hapa, atauachia lini na kwa nini kimya kimekuwa kingi.
Okay.
Ile ngoma bwana ishakamilika. Iko tayari kabisa. Tena ni bonge ya rumba moja nzuri sana, nimemshirikisha jamaa mmoja anaitwa Jimmy Manzaka.
Mm.
Kwa hiyo ile rumba sasa hivi imebaki katika process ya video. Sitaki nifanye video ambayo ya
Video ya kwenye maua.
Ya kitoto.
maua ya sasa. Unajua
Unataka video ya kikubwa.
tunachotaka watu waone wasikie mziki wetu, lakini waangalie kwenye mtazamo tofauti.
Mm.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukifanya video, jaribu kufanya video at least iwe kidogo ina heshima ndani yake. Kama vile nilivyofanya hiyo natamani ukiangalia video yake, kama nilivyofanya nyimbo ambayo nimefanya na Mzee Kiki inaitwa Two Way Traffic, ni wimbo ambao ni mzuri, video nzuri.
Mm.
Umeona, video ya kisasa nimefanya na wale kwetu studio. Umeona? Kwa hiyo nataka nifanye kitu cha maana kidogo. Kwa sasa ndio maana nikasema kwamba nitulie kidogo niweze kufanya mambo fulani fulani. Naweza nikakuimbia kidogo kipande cha
Ndio, twende
Jambo la
huo wimbo.
hapo, ndo tulikuwa tunaposubiri hapo.
msingi sana hapo.
Na nataka nikwambie kitu hicho hicho.
Tunaomba akapela hiyo.
Umeni broke hata kosa langu silijui yege.
Ndio.
Umeni broke oh mwana mama.
Aha.
Umeni broke mama na zayege.
We.
Umeni broke oh mwana mama.
Aha.
Mapenzi yalivyokuwa moto moto mama.
Bwana.
Picha zangu uliziweka kila sehemu. Leo mapenzi yamekufa mama. Oh sheri, umeni broke.
Yeah.
Umeni broke hata kosa langu silijui yege.
Ndio.
Umeni broke ah.
Utalijua Choki, utalijua. Bwana, unajua ninachompendea Choki ni kwamba umri unaenda, siku zinaenda, lakini sauti inabaki pale pale kwenye ubora wake.
Sauti, sauti. Pale pale.
Sasa siri ya mafanikio ni nini Choki?
Yaani kama inaongezeka ubora hivi.
Wanasema ng'ombe hazeeki maini. Uongo.
Ni kwamba Choki hivi kama ni binadamu fulani ambaye amepitia kwenye mambo ya burudani lakini hajawahi kujihusisha na sigara wala pombe, sio?
Sigara ndio hiyo, mimi sijuagi katika maisha. Utamu wa sigara siujui.
Mm.
Pili, pombe niliachaga miaka mingi, pombe niliachaga miaka ya 94 huko.
94. Na nini kilikushawishi kuacha?
Nilijiuliza tu mwenyewe kwenye nafsi yangu kwamba mimi ni mtu wa burudani wa washabiki pale mbele, lakini sitaki niwe kichekesho.
Mm.
Unajua unapolewa ukiwa stejini unakuwa ni kichekesho. Watu wale washabiki wanakucheka wewe.
Unafanya vituko eh.
Unafanya vituko ambavyo hata vingine haviwezi kuelezeka.
Ndio.
Sasa nikajiuliza kwa nini nilewe wakati nafanya kazi yangu? Na kwa nini nisiiache na wakati siiwezi katika mwili wangu? Kwa sababu mimi pombe nilikuwa siiwezi. Kwa hiyo nilifanikiwa hiyo kuidharau tu.
Mm.
Nilidharau tu kwenye nafsi yangu.
Okay.
Yeah.
Vizuri. Maswali yetu, maswali mengi ya, tunataka kujua kwanza hapa, mara mwisho umehama Twanga, lakini na kwenda Mwanza kama ulivyosema bila paki pale umekaa kwa mwaka mmoja na sehemu na ukifanya kazi yako hii ya muziki.
Nafasi yenu leo. Yeah. Ndio.
Lakini kutoka kwako kidogo kulikuwa na maneno neno nyuma yake Asha Baraka na nini, na hii imekuwa mara kwa mara. Kila ukitoka Twanga lazima kutakuwa na msuguano wewe na bosi wako Asha Baraka.
Mm, maneno.
Hii inatokana na nini? Lakini uwepo wako Mwanza na nini hadi unarudi leo, nini ambacho unaweza ukatuambia umepata hapo katikati yake?
Ya, mfanyakazi yoyote anapofanya kazi sehemu, anapotoka kwenda kuangalia maisha mengine, lazima tajiri kidogo aweze Kustuka.
Mm.
Mm.
Anastuka kwamba mapungufu sasa anakuja. Umeona anaondokaje sasa?
Anaondokaje huyu? Mm.
Imekuwaje sasa? Umeona vitu kama hivyo. Otherwise kipindi hiki nilichoondoka mimi Twanga cha mwisho hiki ni kwamba kulikuwa hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika pale Twanga.
Mm. Ndio. Mm.
Ukiangalia mfano promotion zilishuka sana.
Mm. Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Ukiangalia mfano show hizi zilishuka sana.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Tofauti na ile Twanga ambayo ilikuwa kipindi kile sisi tupo.
Ndio.
Umeona? Sasa nikawa nabishana naye kuhusiana na swala la promotion, uendeshaji.
Uendeshaji yani. Ndio.
Mm.
Umeelewa? Bwana, uendeshaji mbona unakuwa hivi?
Mm.
Mimi nimekuja nategemea kwamba sio kwamba mimi nikija hapa ndio tutegemee hivi tu. Kwa hiyo yale maneno akawa kidogo kama vile yanamsumbua sumbua.
Mm. Naam.
Kwa hiyo akaona ngoja nimjibu kwa njia hii, nimjibu kwa njia hii. Alikuwa anajibu vile anavyotaka yeye. Lakini mkataba ulivyoisha, basi mimi nikamwambia okay, basi mimi naondoka zangu, lakini tusiondoke vibaya.
Mm. Mm.
Tuandae show ya mimi kumaliza mkataba wangu. Ndio tukaandaa show pale.
Ndio. Mm.
Ilikuwa tuifanyie hapa wanaita nini hapa Magomeni.
Mm.
Tukafanya ile show, nikawaaga vizuri, fresh kabisa.
Mm.
Nilienda pale nani hapa, hapana, kabla Villa nilijiunga na wale jamaa wa nani wanaitwa The Mafic.
Villa Park Mwanza. Mm. Ah, okay, the Mafiki hawa vijana, yeah.
Pale wale vijana kulikuwa na bendi pale ndani.
Ndio.
Mm.
Kila Jumapili walikuwa na perform.
Walikuwa wanapiga wapi wale?
Kwa hiyo walikuwa wanapiga pale hapa kwenye ukumbi wao next door pale.
Ah, okay.
Kwa hiyo ule ni ukumbi wao na ile bendi ndio ilikuwa ya pale, na mimi nilijiunga pale kama mwanamuziki wa pale wa The Mafic.
Ndio. Ndio.
Lakini nilitegemea kwamba nitakuwa kama solo artist na mimi niweze kutengeneza nyimbo zangu na vitu vyangu kila kitu.
Mm. Ndio.
Mmoja yule passenger yule.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kutoa album yao iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikawa pale nafanya nyimbo zangu.
Mm. Mm.
Jumapili na perform vizuri tu, lakini wanamuziki tulikuwa wengi.
Ndio.
Mm.
Lakini baadaye nikaangalia nikasema bana, kwa mfumo huu mimi sio mfumo wangu zaidi. Kwanza niangalie mfumo ule wa bendi kabisa ile kwamba tunafanya mazoezi, tunafanya hivi, tunafanya hivi kila kitu. Ndio mara nikapata ile issue ya mwanzo.
Hii ilikuwa ndani ya muda gani pale Mafiki?
Pale nimekaa kama miezi 6 fulani, miezi 6, miezi 3, kitu kama hivyo.
Mm.
Yeah. Nilikuwa tayari kila kitu, ajira iko ilikuwepo, kila kitu vizuri tu, wala sio kwa ubaya.
Okay. Mm. Mm.
Lakini nikatoka pale nikaenda Mwanza.
Mm.
Nilipoenda Mwanza ndio nikaenda kule nikafanya kazi kama baada ya miezi 3 ndio nikapata yale matatizo ya kuumwa.
Mm. Ndio.
Niliumwa sana kule, ile nani limoni ya mapafu ilikuwa kali sana.
Ndio. Na ilitokana na nini na hunywi vitu vya baridi si nini nini nini?
Ni hali halisi tu ya maisha. Unajua kipindi unajua mfano binadamu unapotumia
Mm.
usafiri wako, Dar es Salaam kuna joto sana.
Mm. Okay.
Sasa unapowasha AC full time, ukiingia kwenye gari una AC, ile AC inapoingia mwilini mwako, hiyo hiyo kwa mujibu wa daktari alivyoniambia kwamba AC inapoingia mwilini mwako huisikii kwa muda huu, unaweza ukaisikia baada ya miaka 2 ndio ikakuaffect wewe ile AC.
Naam, naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ule ubaridi unavyopata ule saa nyingine jioni uko kwenye AC, jioni, yani hutaki uonekane ile kwamba ule kimjini mjini na joto letu la hapa linakuaffect baadaye.
Mm. Mm.
Maana sio kwamba ni hali halisi. Na vile vile nilivyoenda kule, kwa sababu hali ya hewa ya kule ni tofauti na hapa, nikaiamsha.
Ni baridi. Yeah. Okay. Ah, nataka kujua pia kwamba katika hilo swala la kuumwa kwamba ni swala ambalo nitaka nikuulize sana hapo kwa sababu mambo mengi sana yalikuwa yakitokea kwamba umelazwa tu hospitali watu wanasema tayari Choki kadedi, si nini nini, yani habari zilikuwa ni nyingi sana hadi ikafikia hatua kwamba na wewe unapokuja unaporudi unapata ile nafuu inabidi utoe neno.
Umeelewa? Yeah. Yeah. Eh. Mm.
Hii ilikuwa inakukosti vipi yani unaposikia taarifa mtu amekutangazia kifo?
Eh. Kawaida sisi binadamu bwana, unawezekana mateja wewe mtu akakuzungumzia kama anakujua wewe kuliko wewe unavyojijua wewe mwenyewe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo binadamu huwezi kumzuia kuongea. Anazaliwa analia, itakuwa kuzungumza. Kwa hiyo binadamu sisi usishangae mtu kuzungumza, hata kama mfano hata katika mambo ya social media hivi, katika mitandao.
Yes. Naam. Mm.
Unawezekana ukaweka kitu chako tu vizuri, lakini kuna mtu akatokea huko tu akacomment kitu cha kukuudhi wewe.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa yani usipanic wala usinani wala yani binadamu mara nyingi usiwe na ile panic katika maisha yote ile.
Mm.
Na labda leo nataka nitoe somo moja kwamba sisi binadamu tuko tofauti.
Yeah.
Ndio maana hata kuambiwa kwamba wazungu wakaruhusu opposition.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ile opposition, kuruhusu opposition ni kwamba lazima kutakuwa na mtu atakupinga tu wewe.
Okay.
Na ukimuuliza sababu anakuambia sina sababu ya kumpinga.
Sina sababu, ameamua tu kukupinga kwamba bwana sitaki tu Choki pale.
Ameamua tu. Kwa hiyo yale mazungumzo mtu unayasikia, lakini unaona sasa utamjibu nini wakati yeye kashajifurahisha kuongea.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini sisi Waislamu tunasema kuugua ni ibada. Na hakuna binadamu ambaye atakayekaa moja kwa moja tu katika maisha kuzaliwa mpaka anakuwa mpaka anafariki hajaugua hata siku moja.
Kabisa.
Kwa hiyo vitu kama vile vipo. Ila usimsingizie mtu kuugua, labda umesikia ameugua, unamsingizia tu jambo fulani labda ameugua. No, hiyo sio maisha.
Ni kweli. Ni kweli. Choki, naam,
Haya. Muda wetu sio rafiki.
ni sio rafiki, lakini kuna kitu tumalizie kwamba baada ya kumaliza mkataba wake hapo Mwanza kama alivyosema na kurejea hapa nchi, hapa Dar es Salaam, sio?
Ndio.
Kuna mambo mengi yaliendelea, ikaonekana kama kuna beef kubwa sana kati yake na Mwinjuma Muumini ambaye jana tu pia ametoka yeye mwenyewe ALLY Choki alienda kumzika mama yake.
Muumini, ndio.
Yaani kitu ambacho kilinishangaza, yeye namuona kwenye msiba lakini katikati yake wamerushiana maneno mengi sana na Mwinjuma.
Mama yake muumini.
Sasa nataka kujua labda hii bifu ikoje? Nini tatizo? Mmeshindwa na wapi wazee wazima? Siku zote mmekuwa wote katika kazi, mmeshahama sehemu, mmekutana sehemu kibao.
Na wote ni wakongwe.
Mmeshindwa na wapi?
Nataka nikujulishe jambo moja.
Naam.
Aha.
Kwanza ile jana nimeenda kwa sababu ya tuseme kibinadamu.
Ndio.
Nazungumzia hatua ya kibinadamu. Unapopata mtu matatizo usiangalie mtu mnasemana vipi au labda mna bifu kiasi gani. Matatizo yapo tu, umeona? Lakini maneno nayo yapo tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeenda kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, muumini alishiriki kipindi kile wazazi wangu wamefariki mara ya kwanza.
Ndio.
Miaka ile ya mwaka 2001, 2002. Alipofariki mamangu, muumini alikuja, alipofariki babangu, muumini alikuja. Hata dadangu alipofariki naye alikuja. Umeona?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo jana nimeenda kwa sababu nimeenda tu kwa sababu mama yake muumini amefariki. Lakini ukiondoa hapo, tatizo moja anashindwa kunielewa, tunarekebishana kuhusiana na mziki. Sisi tunataka tuweke mziki wa kisasa, yeye bado ana mziki wa kizamani. Ndio hilo ndio hapo tunaposhindwana.
Ndio hapo mnaposhindwana.
Yeye anasema kwamba video yake ni bora kuliko video zote. Na mimi namwambia hapana, hiyo video bado sana, ni video ya shilingi 380,000, 70,000 sijui.
Bado sana.
Kwa nini yeye 380,000 na wewe sio 380,000?
Kwa nini tunajitahidi katika hali fulani kuupandisha mziki wetu, lakini yeye anajitahidi katika hali fulani kuushusha mziki wetu.
Kwa nini umwambie yeye hivyo?
Sasa ile ndio vitu ambavyo tunabishana mimi na yeye. Lakini hatua ya mwisho nimemwambia
Haya bwana.
Naam.
kwamba kama yeye ni mwimbaji au yeye ni mwimbaji mzuri kuliko wote, na yeye ana nyimbo nzuri kuliko wote, na mimi vile vile nina nyimbo nzuri kuliko wote, basi tukutane stejini, alafu
Yes. Ndio.
Tupimane ubabu.
Ili mfanye mambo
wapenzi ndio wawe majaji
Waamue.
waamue.
sasa, waamue bwana, hapa kweli huyu ndio kiboko kuliko wote. Ndio maana nakwambia hii block nataka nitengeneze video nzuri ili nimuonyeshe yeye kwamba video zinatengenezwa hivi,
Naam.
Hivi unamwonyesha.
Na sio za kwenye maua.
sio kwanza
Sawa, ALLY Choki bwana, mimi nikupe tu fursa labda sasa ya kusema chochote ambacho nacho, na kwa sababu muda wetu na wewe utakuwa ndo unakatika hivyo, tuko nje ya muda kwa upande wako yani.
Tuko nje ya muda kabisa.
Mimi kiufupi nataka niwaambie kwa haraka haraka waende YouTube waangalie ALLY Choki, waandike ALLY Choki, waangalie vitu vyangu, wa subscribe pale, wapenzi wakitaka kuna lolote labda kunishauri na nini, waende Instagram waandike ALLY Choki _official, kama nilivyosema mwanzo, official.
Naam. Ndio, officiel.
Sia, ndio.
Umeona? Wakishaenda kule tunawezekana tukaenda DM, mtu nikampa namba yangu ya simu akanishauri haya na haya na haya na haya, kitu gani kifanyike au vitu gani tuvifanye ili mziki wetu nao uweze kukaa vizuri. Kwa hiyo wanaotaka kuangalia nyimbo zangu, vitu vyangu, waende YouTube kule, kuna vitu vyote nimeviweka kule vizuri tu, watapata nyimbo zangu mpya na nini, na hata hii blog natarajia nikishafanya video naitupa kule. Kwa hiyo watu wasipate shida, waanze mapema kwenda kule waandike ALLY Choki kule YouTube, wataona account yangu na watasubscribe vitu vyote wanavyovitaka wao.
Na kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Haya, ALLY Choki, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako. Tumefurahi na tumejua mengi.
Nashukuru.
Haya, hii ni Express Africa. Basi wakati mwingine tukikuhitaji bila shaka utafika.
Yes.
Mimi hapa ni nyumbani, kwa hiyo muda wote na napenda kuambia kwamba niko free, yani muda wote mnapotaka mnanipata, na mimi yani hapa siwezi kupinga kwa
Okay.
Yes.
namna nyingine.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.